Hujambo mtazamaji wa Simba TV, karibu sana kwenye juma jingine tena ambapo kipindi hiki kinaendelea kukujuza mambo mbalimbali kutoka ndani ya klabu ya Simba. Leo itakuwa ni nafasi adhimu kwako kuweza kufahamu historia ya klabu ya Simba iliyoanzishwa miaka 78 iliyopita na kuweza kujizolea umaarufu mkubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na hata kujulikana kote barani Afrika. Karibu sana. Tunaanza harakati zetu kwa kupiga hodi katika makao makuu ya klabu ya Simba, na mwenyeji wetu hapa ni Katibu Mkuu Ezekiel Kamwaga anayeanza kutueleza kwa undani historia ya klabu ya Simba na lengo la kuanzishwa kwake.
Mtu akisikia kwamba Simba imeanza mwaka 36 anaweza kufikiri kwamba labda kabla ya hapo kulikuwa hakuna mpira au timu hazikuwepo. Kulikuwa kuna timu mbalimbali zilikuwepo za watoto ambao walikuwa wanakaa au vijana ambao walikuwa wanakaa Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Ilala, walikuwa timu nyingi nyingi, na kwa kuna timu ambazo zinafanana kimrengo na zile zilikuwa tofauti zilikuwepo. Na hizo tofauti za wakati huo ndio zimekuja baadaye kutoa hizi Simba na Yanga. Kuna watoto wa mjini, watoto waliosoma soma kidogo, tunasema pia hata watoto wa Kiarabu Arabu, yani walikuwa na wapenzi na Simba zamani, wa asili nyingine, wazungu, Wahindi, Waarabu, na watoto wengine sio kwa jamani, watoto zetu wa jadi, watoto sio wa Uswahilini hao, watoto wa kawaida walikuwa na mapenzi na upendo upande mwingine. Kwa hiyo wale watu wa daraja la kati, wale watu ambao walikuwa na uelewa kidogo, wengi wao baadaye wakaja kuja kuwa washabiki wa timu ambayo ikaja kuitwa Simba ambao tunaona sasa hivi. Kwa hiyo Simba kama Simba kwa maana ya taasisi, tunasema ilianza mwaka 1936. Alafu baadaye mwishoni miaka 30 ikaja kuwa jina la Sunderland na wale washabiki wake. Alafu mwanzo wa miaka ya 70, watu wanafahamu vizuri, ndio tukaanza kutumia jina hili la Simba. Na jina hili la Simba lilitokana na miaka ya 70. Alikuja hapa mzee wetu Mzee Karume, alikuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, Abeid Amani Karume, na Karume alisema jina la Sunderland kwa wakati huo lilikuwa lina asili fulani ya ukoloni. Kwanza kwa nini msitafute jina ambalo lina Utanzania, lina Kiswahili kila kitu? Ndio likaibuka jina sasa la Simba. Na jina la Simba ndio limeendelea mpaka hivi leo ambako tuko pamoja. Kwa hiyo tangu mwaka 73 mpaka leo Simba inaendelea kuitwa jina hilo hilo. Na Simba ndio timu kwa Tanzania hapa tunasema ndio timu yenye mafanikio kuliko zote. Na mafanikio kwa sababu gani? Kwanza ndio timu ambayo imechukua makombe mengi kuliko mengine yote. Ukihesabu makombe ya Ligi Kuu ya Tanzania, Simba imezidiwa na Yanga kwa makombe labda 4, lakini Simba tumechukua ubingwa wa Afrika Mashariki mara nyingi zaidi. Simba tumechukua kombe la Hedex wakati ule, Simba tumechukua kombe la Tusker, tulikuwa bingwa kuchukua mara 5 na tukaweka historia. Hata juzi tumechukua kombe la Bank ABC miaka ya juzi. Kwa maana ya makombe, na tuna utaratibu Simba, kila kombe ambalo linaonyeshwa Tanzania, Simba ndio timu ya kwanza kulichukua. Wakati ligi kuu ya Tanzania ilipoanza miaka ya 60, Simba ndio timu ya kwanza kuchukua. Nikaanza ligi ya Muungano, Simba ndio ya kwanza kuchukua. Kwa hiyo kombe la Hedex, kombe la Tusker, kombe la Benki ABC, kila makombe Simba ndio kuchukua. Kwa hiyo ukichukua idadi ya makombe ambayo Simba imechukua, tunasema Simba ndio timu kwa Tanzania inayoongoza kwa kuwa na makombe mengi, na ndio maana leo kwenye haya mahojiano na Azam nimejaribu kuonesha, ukiangalia nyuma huko utaona kuna makombe mengi hapa kwa klabu, lakini ni kuonesha kwamba tumeweza kupata mafanikio makubwa sana. Timu ya Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kuvaa viatu mpirani. Watu walikuwa wanacheza pekupeku hapa. Simba ikawa timu ya kwanza kuvaa jezi. Watu walikuwa wanacheza vifua wazi hapa. Simba ikawa ya kwanza kuleta jezi. Na hata lile basi letu la kwanza la kutumia ambao tulisaidiwa na Mzee Saleh Ruwei, wakati wa Mungu amrehemu huko aliko, Simba ilikuwa timu ya kwanza kuwa na Costa. Watu wengi uwanjani na gari. Ndio ilikuwa timu ya kwanza hapa Tanzania kufanya hivyo. Kwa hiyo ukiangalia Simba tuna historia ya kuwa timu ya kwanza kufanya vitu vingi sana. Na hii inatokana na aina ya washabiki ambao tunao, na ndio maana unaona hata leo ukiangalia mechi ya Simba sio mara nyingi, sio mara chache, watu wameona mara nyingi inatokea kwamba Simba inafungwa alafu washabiki wake wanapiga makofi. Kwamba tumeona wamecheza vizuri. Ni timu ambayo ina utamaduni wa muda mrefu, wa kuwa watu waungwana, watu ambao wanapenda mpira. Na hata ukiangalia mikoani, Simba inapokuwa inasafiri au hata nje ya nchi, washabiki wa Simba wengi huwa wanakwenda kuangalia Simba nje ya mkoa walipo kuliko washabiki wa wengine hapa Tanzania. Au wanapokwenda nje ya nchi, bado washabiki wa Simba wanaongoza kwa kwenda nje ya nchi kuangalia timu yao wakati inapocheza. Na pengine ndio siri kubwa ya mafanikio yetu ya kufikia hapo tulipofika, kwamba tuna washabiki ambao ni au wanachama ambao ni waelewa, na ukiangalia hata hali za washabiki wa Simba, hata afya zao, kila kitu kuta zinaenda vizuri kuonyesha na washabiki wa timu zingine pinzani. Kwa hiyo Niseme kwamba hii ni timu yenye historia kubwa, timu ambayo ina washabiki wana historia yake peke yake. Na nitumie nafasi hii pia kama katibu mkuu wa Simba kumpongeza katibu mkuu wa zamani wa klabu hii, Mwinda Mohamed Seif Kaduguda, ambaye anakaribia kutoa kitabu chake ambacho kinaeleza kuhusu historia ya timu ya soka ya Simba. Na ukisoma kitabu cha Kaduguda ambacho nafikiri kitaanza kuuzwa wakati wote mwaka huu, watu wataweza kupata picha halisi ya Simba ilipotoka. Kwanza la kwanza ambalo liko wazi na hili litaelezwa vizuri sana na Kaduguda ni kwamba timu yetu ina historia kwenye nchi ya uhuru. Kwa sababu kwanza ukiangalia katika klabu yetu ya soka Simba, ukiangalia rejea yetu ya wanachama, kadi namba 1 ya Simba ni ya mtu anaitwa Rashid Mfaume Kawawa. Mungu amrehemu huko aliko. Hakuna mtu ambaye mfahamu Kawawa, na ndio maana hata jina lake la utani la Simba wa Vita unaona bado lina Simba ndani yake. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Simba ambayo haiwezi kupingika. Lakini kwa watu ambao wanaangalia historia vizuri ya Tanganyika mpaka Tanzania sasa hivi, wale katika wale wakuu wa wilaya kwanza waliochaguliwa na serikali wakina Mzee Tambwe walikuwa ni wana Simba wa ukweli kabisa. Kwa hiyo ma-DC, wakuu wa wilaya, hata kwenye baraza la mawaziri la kwanza utakuta watu, kwa kuna watu wengi ambao walikuwa ni watu wa Simba. Kwa hiyo Simba, tofauti na maelezo ya watu wengi kwamba Simba haikuchangia sana kwenye uhuru wa Tanzania, lakini ukweli ni kwamba Simba ilichangia sana kwenye kufanikisha kupatikana kwa uhuru wa Tanzania, kwa sababu kwanza watu wengi wa Simba walikuwa ni watu ambao wameelimika wakati ule wa uhuru. Kwa hiyo wao walikuwa wana msaada. Pengine ambacho watu hawakisemi ni kwamba kuna aina mbili za kusaidia. Kuna watu ambao walikuwa serikalini au kwenye nyadhifa ambao pengine hawakutaka kujaza nyadhifa zao, kwa walikuwa wanatoa mchango kwa kificho pengine. Alafu kuna wengine ambao hawakuwa na nyadhifa zozote, kwa hiyo hawakuwa na cha kupoteza kwenye maisha yao. Kwa hiyo wale waliingia front moja kwa moja kwa sababu wenyewe hawakuwa na cha kupoteza. Lakini watu wa Simba walikuwa tayari kwa serikalini, wakawa wanatoa michango yao vizuri na kila kitu. Ndio maana unaona tulipopata tu uhuru, watu wa Simba wengi waliweza kupata nafasi kubwa sana kwenye serikali, na Mzee Kawawa alikuwa mmoja wapo. Kuna kipindi kwenye nchi hii Mzee Kawawa alikuwa rais, kwa sababu Mwalimu Nyerere kuna wakati aliacha chama akasema, na aliacha kuwa waziri mkuu wa serikali, akasema anakwenda kujenga nchi, kujenga chama kiwe kizuri. Nafasi yake ikachukuliwa na Mzee Kawawa. Kwa hiyo kuna wakati mtu ambaye miaka michache baada ya uhuru aliweza kuwa waziri mkuu, kana kwamba waziri mkuu ndio ilikuwa cheo kikubwa kabisa cha nchi hii. Inaonyesha kwamba Simba ilikuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuleta uhuru wa Tanganyika, lakini pia kwenye kufikia nchi yetu hapa ilipo. Lakini pia hata kwenye masuala ya amani ya nchi hii, unapozungumzia amani na utulivu wa Tanzania, lazima pia uzungumzie mchango mkubwa ambao timu ya soka ya Simba imeufanya, kwa sababu Simba ni timu ambayo ukiangalia ndani yake kuna Wahindi, kuna Waarabu, kuna Wazungu, kuna watu weusi, kuna Wajaluo, kuna Wanyakyusa, kuna Wamatumbi, makabila yote. Sisi ndani ya Simba kuna watu wa Kafu, wa CCM, wa Chadema, wa kila kitu. Lakini hawa watu Simba inapocheza, hawa watu wote wanasahau kwamba tunatoka kabila gani, tunatoka chama gani, sisi ni rangi gani, wote wanakuwa kitu kimoja na kuwa shabiki wa Simba. Na mambo kama haya ndio yanaleta umoja katika nchi, kwa sababu kwa angalau zaidi ya dakika 90 ambako watu uwanjani huwa hatuangaliani rangi wala makabila yetu wala hali zetu za uchumi. Watu wote tunakuwa Simba. Nadhani miongoni mwa zile tunu za taifa letu ambazo zimesababisha tumekuwa na maelewano, na nafikiri timu ya soka ya Simba imecheza nafasi kubwa sana kwenye kufikia hapa ambapo tumefika sasa hivi. Lakini Simba ni wazi ndio mfalme wa pori. Katika wanyama ambao wana heshima, katika wanyama ambao wanatisha, Simba ni mnyama ambaye anatisha. Ungeweza kuita Simba tembo au kifaru, lakini Simba anabaki kuwa mfalme wa pori. Na kwa namna yote ile timu ya soka ya Simba sio lazima iwe timu haikuta mawazo ya wazee wetu. Simba inataka kuwa timu ambayo inatisha. Wachezaji wa Simba wanapokuwa wanaingia uwanjani, kama unachezea timu ndogo ndogo hizi, unajua leo unacheza na Simba, kwa lazima ujiandae. Na mchezaji ambaye anasajiliwa anajua kabisa kwamba anakwenda kuchezea timu ya Simba, timu ambayo ina ukali, timu ambayo ina heshima, ambayo ndio wafalme wa nyika. Kwa hiyo unasema ukichukua hili jina pia maana yake pia unatangaza kwamba wewe ni mfalme. Na nadhani kwa miaka hii 40 ambayo tangu jina limebadilishwa kuitwa Simba, nafikiri tumeweza kuonesha tunastahili kuitwa ile jina kwa maana ya makombe ambayo tumechukua, kwa maana ya aina ya timu ambazo timu hii nchi imetoa. Kama unakumbuka Simba miaka yote tunasema ukitaka kuona timu ya taifa Tanzania ni nzuri, basi kwa kuna Simba nzuri. Kama kuna timu ya Simba nzuri, timu ya taifa Tanzania inakuwa nzuri. Ukiona kwenye miaka hii miwili Timu ya taifa Tanzania sio nzuri sana, ujue pia kwa sababu Simba pia ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo Simba inapokuwa nzuri, mambo yote mengine yanakwenda vizuri kabisa.
Unapozungumzia historia ya klabu ya Simba ni vigumu sana kuepuka kukutana na Hamisi Ali Kilomoni ambaye alikuwa katibu msaidizi kijana wa Sunderland na sasa ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba.
Nawashukuru kwanza kwa kuja kunitembelea hapa. Mimi sio mzee sana kama watu wanaofikiria. Klabu yangu ya Sunderland imeanza mimi sijazaliwa. Mimi nimezaliwa 1938. Kwa hiyo ndio miaka miwili nyuma ya klabu. Ila tu ni kwamba nilipata bahati. Nilipata bahati kwamba nimekuwa ndani ya klabu hiyo ya Sunderland. Tangu nikiwa mdogo hapa nasoma Mchikichini, nimesoma middle school Kichwele, mimi nikiwa katika magrupu ya watu wa Sunderland. Na nilipomaliza sekondari yangu nikarudi Dar es Salaam, nikaanza kucheza klabu ya Morning Star. Hii ni klabu ndogo ya Sunderland wakati ule. Nimecheza mechi zangu 3, 4, wazee wakaniona, wakaniambia, sasa tunataka tukupromote uchezee Sunderland yenyewe, sio Morning Star. Kwa hiyo bahati nzuri nikapewa muda wa majaribio. Tulikuwa tunacheza kama next week, the following week tunacheza na Young Africans. Kwa hiyo nikaambiwa nitacheza kwenye hiyo game, nikiweza nitabaki, sikuweza nitarudi Morning Star, kwa sababu kule Morning Star nilikuwa nafanya vizuri. Thank God, siku ile sisi tunacheza na Young Africans tukashinda, tukawafunga goli 4. Sasa goli 4 hizo, bahati mbaya au nzuri, goli 4 zote nilifunga mwenyewe. Kwa hiyo kutoka hapo nikawa tena mimi mtu wa Sunderland.
Jina la kwanza la klabu hii lilikuwa ni Sunderland, lakini mabadiliko yalikuja kufanyika miaka ya 70 pale ambapo wito ulitolewa kutumika kwa majina ya Kibantu. Unajua ni kwa nini klabu ya Simba iliamua kuchagua jina hilo?
Alikuwepo, tulikuwa tumecheza, tumefika mahala tukapata waziri mmoja, jina lake bahati mbaya nimemsahau, ni Mpare mmoja wa huko Upareni, akawa waziri wa michezo. Huyu bwana alitoa circular. Akatoa circular ya kwamba timu zenye majina ya nje kama vile wa kwetu ya Sunderland na nini, kwa sababu Ulaya kuna timu ya Sunderland, kwa sababu Sunderland imeanza kwa sababu ya hiyo Sunderland. Unaona? Kwa hiyo akatoa circular kwamba timu hizi zote zibadilishe majina. Msipobadilisha majina mimi nawafuta kwenye soka. Kwa hiyo wakati huo mimi ni Secretary General wa klabu yangu, tukaitisha kikao na wenzangu, tukakaa chini, tukasema sasa tunafanya nini? Na alitupa wiki 3 tu, only 3 weeks, tujibu tumebadilisha, tumekuwa na jina gani. Kwa hiyo tulipokaa pale tukasema hebu tutizame sisi nembo yetu ikoje. Bahati nzuri nembo yetu sisi ni simba aliyosimama na mkia ulionyoka. Tukasema tusipate tabu, turudi huku kwenye nembo. Kwa hiyo tuondoke kwenye Sunderland tuingie kwenye Simba. Kwa hiyo itabakia ile ile SSC, Simba Sports Club, na hii ilikuwa Sunderland Sports Club. Kwa hiyo tutakuwa hatujapoteza kitu. Hapo ndio tulipobadilisha.
Watu wengi waliozaliwa kuanzia miaka ya 70 hadi 80 ni vigumu mno kuweza kufahamu waanzilishi waliokuwa Sunderland na baadaye kuwa Simba, lakini mzee Kilomoni yeye anachukua fursa hii kuwataja mmoja baada ya mwingine.
Waanzilishi hasa wa Sunderland yenyewe ni kama wafuatao: Mustafa Mwenye Mkuu Nguru, Mrisho Mwenye Mkuu Nguru, hawa ni baba moja mama mmoja, Saidi Mziwanda, Shebe Omari Gesani, Fereji Gulumu, Salum Bamula, huyu alikuwa ndio mwenyekiti wa hii group, Abdallah Salum, Mzee Tamalao, Muhammad Salum, huyu alikuwa makamu wa mwenyekiti, na Hamisi Machapati. Hili ndio wazee wa waanzilishi hasa wa klabu ya Sunderland.
Wengi hawatambui kama muasisi wa Tanganyika na baadaye Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikwenda katika klabu ya Sunderland aidha kuwa mwanachama wa klabu hiyo ili kuweza kuendeleza harakati zake za kisiasa ndani ya sekta ya michezo.
Mimi nakumbuka kwa sababu nilikuwa kijana sana na ni katibu. Nakumbuka Mzee Julius Kambarage Nyerere aliandika barua. Bahati mbaya hizi klabu nani hizi hawaweki kumbukumbu. Hao wenzetu waliotangulia hawaweki kumbukumbu. Aliandika barua kutaka uwanachama wa klabu ya Sunderland. Ilipofika wazee wakaitizama wakasema, huyu bwana anatuletea matatizo, tutakuja kamatwa na mkoloni hapa tupigwe. Sasa tufanyeje? Kaambia tuzungumze naye tu. Walipozungumza naye wakakubaliana kitu kimoja, kwamba watakuwa tayari kutangaza chama chake, lakini kwa kipindi kifupi, lakini watumie taarabu. Unaona? Watumie nini? Taarabu. Kwa hiyo ikapangwa siku moja, ikaitishwa Egyptian, maana zamani kulikuwa na Alwatan na Egyptian. Egyptian, no, Alwatan ndio walikuwa Simba, Egyptian walikuwa Young Africans. Kwa hiyo wakawaita Alwatan, wakazungumza nao, wakasema tunafanya sherehe fupi Jumamosi hii, tutakuwa na tara pale klabu ule mtaa Kongo pale. Kwa hiyo ikafungwa ile mtaa wa Kongo pale, watu waka nani. Alichoambiwa bwana mkubwa ni kwamba aje kama kwenye saa 5 saa 4 hivi, mambo yamechangamka, watampa muda wa saa moja au nusu saa atangaze chama chake. Kweli ikafika siku taarabu Alwatan wakawepo pale, wakawa wanapiga vinanda. Baada ya muda ukazimwa kinanda, akapanda bwana mkubwa akatangaza chama chake. Alipotangaza chama chake, anamaliza tu, tukaambia basi potea, tunarudi kwenye taarabu yetu. Kweli haikuchukua muda, polisi walifika, lakini wamefika too late, ambapo watu wamekisha, yule bwana akishaondoka na pale linapigwa vinanda, wakaja wakafanya vurugu kidogo, hawakumpiga mtu, lakini kwa sababu wamekuta watu wamestarehe. Unajua taarabu ya zamani sio ile ya kucheza kama sasa hivi, watu wamekaa kwenye viti wanasikiliza mziki. Kwa hiyo hata wale polisi walipokuja hawakuwa na uzito mkubwa wa kusema leo watapiga marungu. Hiyo ndio sisi upande wetu tulifanya hiyo, na baadaye wengi wetu waliingia kwenye hicho chama.
Mtazamaji wa Simba TV, na leo katika mechi review tutakupa nafasi kuweza kujionea mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club na mahasimu wao Dar es Salaam Young African, ambao uliisha kwa matokeo ya kufungana goli 1-1 na ukiwa ni mchezo wa kufunga pazia kwa msimu 2013-2014. Hebu pata uondo uliokuwepo katika mchezo huo.
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwisha anza. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Deogratias Munishi akajitahidi, lakini Harun Chanongo akausukumiza mpira wavuni. Uhuru Suleiman aliweka mpira ukajaribu kupigwa na Hamis Tambwe kwa kifua, ukachezwa vizuri na Deogratias Munishi, akatokea alipotoka Haruna Chanongo akatumbukiza mpira wavuni kuiandikia Simba bao la kuongoza.
Na bao lake la tano.
Simon Msuva anakutana na pasi ya Didier Kavumbagu, anavuta kasi, anapiga kiki kali kabisa, inagonga nyavu ya juu ya timu, lango la timu ya Simba. Angalia Msuva alivyoingia, akijua kwa vyovyote vile atakapoguswa tu itakuwa ni penalty.
Kwa kumalizia kipindi chetu cha juma hili, tunageukia kipengele cha nani mkali, ambapo mkali wetu wa leo ni mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi ambaye ndiye mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa 2013-2014 akiwa na magoli 19. Huyo si mwingine bali ni Amissi Tambwe, ambapo leo tutaangalia baadhi ya magoli aliyofunga msimu huu. Maneno hayo mtazamaji wa Simba TV, hatuna la ziada kwa juma hili. Yangu matumaini umeweza kupata mengi, na hivyo tukutane juma lijalo kwa kipindi kingine. Kwa heri.